Mimi naitwa Dr. Eva Wakuganda, daktari bingwa wa magonjwa ya moyo kutoka Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete, lakini pia ni sports cardiology coordinator. Lakini pia watu wanajua kwamba wanamichezo ndio wako fiti zaidi kwa sababu wanafanya michezo, lakini wana hatari kubwa ya kudondoka ghafla na kupoteza maisha. Kwa hiyo tutaendelea kuangalia. Kwa hizo ni moja ya dalili ambazo ni za hatari ambayo mtu anaweza akadondoka na akapoteza maisha. Kwa hiyo sports cardiology ni branch ya cardiology ambayo ina focus katika afya ya wanamichezo ambao wapo katika hatari zaidi ya kudondoka na kupoteza maisha na kupata different cardiac events kama sudden cardiac arrest ambayo mtu anaweza akadondoka kama mnaweza kuona hata kwenye mipira mtu anadondoka, wanaenda kumfanyia resuscitation. Lakini huku kwetu unakuta zile advanced medicine saa nyingine hamna, mtu amedondoka wanampuliza puliza na nini, lakini actually tunatakiwa tuwe tuna timu ambazo ziko well equipped kujua kama huyu mtu amepata mshtuko wa moyo na kuweza kumfanyia proper resuscitation au kumrudisha. Lakini pia wapo wanamichezo ambao wamepoteza maisha uwanjani. Kwa hiyo tunapoongelea wanamichezo tunaongelea different athletes. Kuna elite athletes ambao hawa ni wanamichezo katika high level au skills kubwa zaidi, wanaofanya mazoezi zaidi ya masaa 10 kwa wiki. Kwa at least mtu kila siku ameweza kufanya mazoezi. Na hawa ndo kama hawa wachezaji wa national teams au Olympics, hao wanaitwa elite athletes. Alafu kuna competitive athletes, hao wanafanya mazoezi zaidi ya masaa 8 kwa wiki, lakini pia wapo katika competition ili kuweza kushinda. Sasa sisi, lakini group lingine kuna recreational athletes. Hawa wanafanya mazoezi angalau more than 4 hours a week, lakini wenyewe wanafanya for fun, for fitness. Kwa mfano kama hawa long standing cyclist, hawa wanaendesha baiskeli. Kwa hizo ni different types, lakini labda katika hili group sisi kama Shimiri tupo kwenye group gani? Anyone yuko anaruhusiwa kutoa mchango. Tunafikiri sisi ni elite athletes au tupo hapa kwenye competitive athletes ambao tuna train regularly and participate in organized competitions kama hizi ambazo tuna organize, au sisi ni recreational athletes. Lakini sisi kama madaktari tumekuwa tuna encourage sana watu wafanye michezo, pamoja na kwamba kuna athari. Kwa hiyo tutaona faida za michezo, ni muhimu kufanya michezo, lakini pia na athari za michezo. Kwa hiyo kitu kikubwa ni kwamba mtu anatakiwa apimwe aone kama yuko fit for sports. Kwa hiyo kwa mfano hii sports cardiology ina cut across watoto mashuleni. Kama mnavyoweza kujua sasa hivi watoto wengi wana mashuleni wana sports, vipindi vya sports, wana uniform za sports, lakini unaweza kana mtoto amezaliwa na tundu la moyo, amefika mpaka darasa la 4 la 5, hajulikani kama ana shida, au mtoto amezaliwa na shida ya umeme wa moyo. Kwa hiyo unapompeleka kwenye michezo sasa, pengine pressure zake za kwenye mapafu ni kubwa, au matundu yake saturation zake za oxygen ni ndogo, una trigger zile events ambazo ni za hatari zaidi. Na umekuwa watoto wengine wanadondoka mashuleni, wanakimbizwa hospitali, wengine wanapoteza maisha, lakini watu hawajui kitu gani ambacho kilikuwa kimetokea. Kwa hiyo tuna encourage sports kwa sababu kwanza mtoto akiwa anafanya mazoezi inapunguza uzito, inamfanya awe na ufahamu zaidi, ana improve performance darasani, lakini anapunguza depression, mental health na academic behavior. Pia anatengeneza confidence na competitive behavior. Unapokuwa katika sports, maana yake unataka kushinda, kwa hiyo anakuwa ana ushindani hata darasani. Kwa hiyo michezo ni mizuri, lakini pia hata kwa watu wazima nafikiri tumekuwa tunatoa sana elimu kwamba watu wafanye mazoezi angalau dakika 30 mpaka lisali moja kwa siku. Yaani physical inactivity inaweza kukuletea shida nyingi, inaweza kusababisha ukaongezeka uzito, uzito unaweza kusababisha kumeng'enywa kwa sukari mwilini kukawa resistance, kwa mtu akapata kisukari, inaweza kusababisha mafuta kuongezeka ikaenda kukaa kwenye mishipa ya moyo, mtu akapata shinikizo la juu la damu, akapata magonjwa ya moyo. Kwa hiyo michezo inapunguza your cholesterol level au mafuta mwilini, inakupa muscle training na endurance, inakufanya weight control, inakupa stronger bones, maumivu yale ya viungo yanakuwa yanapungua, stronger mind. Unaweza ukaona kabisa kutoka kwenye michezo you feel like your mind is very much activated, yani uko vizuri. Na inapunguza depression, inapunguza shinikizo la juu la damu kama hypertension, ina better blood circulation au mzunguko wa damu, inaongeza pia kinga. Watu wenye wanaofanya mazoezi hata kuumwaumwa wanakuwa hawaumwi sana kama watu ambao wako lazy. So it's a good thing. Ukiangalia kwa hiyo michezo ina play part kubwa sana kwa sababu magonjwa ya moyo ni kati ya magonjwa yanayoua zaidi duniani, na hii ni takwimu ya mwaka 2021 WHO kwamba katika top 10 diseases ambazo zinaua, non-communicable diseases au magonjwa yasiyoambukiza ndio magonjwa yanayoongoza. Kwa hapa tunapoongelea non-communicable diseases tunaongelea magonjwa kama kisukari, kansa, magonjwa ya figo, magonjwa ya pressure au magonjwa ya moyo. Kwa unaweza ukaona namba 1 upande wa kulia ni ischemic heart disease. Ischemic heart disease ni matatizo ya moyo, mishipa ya moyo kubana, ambayo ndio matatizo leading causes of death. Lakini hapa kipindi hicho palikuwa na COVID, lakini tatizo lingine ni stroke ambayo bado ni magonjwa ya moyo. Kuna hii Alzheimer's disease ni magonjwa ambayo yana affect kichwa, kisukari namba 8, magonjwa ya figo ndio kidney disease. Kwa hiyo 7 out of 10 ni non-communicable disease ambao mostly ni preventable disease, zinakuwa controlled by mazoezi, good diet control, kupunguza kuvuta sigara, kupunguza unywaji wa pombe, ni vitu ambavyo vinaweza kuzuilika. Na number 1 world killer ni cardiovascular diseases. Magonjwa ya moyo yanaua at least 17.9 million lives each year, kila mwaka, na takwimu ya mwaka 2021 imefika mpaka 20 million wagonjwa wanakufa kwa sababu ya magonjwa ya moyo, yakiongozwa na mshtuko wa moyo ambao ndio hii tunasema ischemic heart diseases na stroke. Na wengi wanakufa prematurely, yani mtu anapokufa chini ya miaka 70 manake amekufa prematurely. Kwa hiyo unaweza ukaona kutokufanya mazoezi kunaweza kupelekea mishipa ya moyo. Hapa sina monitor, lakini hiyo picha ya juu ambayo ndani kuna vinjano njano, unaweza kuona mafuta yanavyoenda kukaa kwenye mishipa ya moyo. Sasa yanakaa mpaka yanakuja yanapunguza ile diameter ya mishipa. Mtu mshipa unaziba, ndio matokeo yake mtu anapata heart attack, anadondoka, na ndio mnasikia kwamba taasisi ya moyo tunaingiza wagonjwa kwenye mtambo wa cath lab kwenda kuzibua hiyo mishipa. Lakini vitu ambavyo kufanya mazoezi na ukila a good diet vinaweza kuzuilika. Kwa hiyo hizi ni documented health benefits ambazo nimeshazielezea, ina improve mood, ina lower breast cancer, inapunguza risk ya cardiovascular diseases, na kutokufanya mazoezi kunakupa at least incidence of 17 unhealthy conditions ambazo ni non-communicable. Yaani unajiweka katika magonjwa angalau 17 ambayo yanaweza kuyaepuka kwa kufanya mazoezi. Sasa pamoja na hayo, mazoezi yana hatari ya kupata hiyo sudden cardiac death. Sudden cardiac death ni ile mtu kudondoka ghafla, kupoteza maisha au kutaka kupoteza maisha, ambayo takwimu zinaonyesha katika wanamichezo 4,000 mmoja ana hatari ya kudondoka na kupoteza maisha, lakini hii takwimu inaweza kwenda as high as mmoja kati ya wanamichezo 3,000. Na ukiangalia wenzetu weupe, unajua wana tabia ya health seeking behavior mapema, kwenda kujua afya zao. Kwa hiyo katika wanamichezo 25,000 wa hizi races tofauti, mmoja ana riski ya kudondoka na kupoteza maisha. Lakini kwa sisi wa Afrika, wanamichezo 3,000 mmoja ana riski ya kudondoka kupoteza. Kwa hiyo unaona hiyo ni prevalence kubwa kutoka 25,000 wenzetu sisi 3,000. That means we really need kuwa tunafanya hizi health check na kuangalia kama are we fit for sports. Study mbalimbali zimefanyika. Kwa mfano kuna study ilifanyika Spain, nyingine ilifanyika Sweden. Hii ilifanyika kuanzia ya Spain ilifanyika kuanzia mtoto wa mwaka mmoja mpaka watu wa miaka 35, ambao kwa hiyo hapo ina include wanafunzi ambao wapo shuleni kwa kutoka mwaka 2010 mpaka mwaka 2017 kuangalia vifo ambavyo vilitokea ndani ya miaka 7. Asilimia 11 vifo vilionekana vinatokana na michezo, sports related, ilitokea aidha kwenye events za michezo au immediately after michezo. Lakini Sweden pia walifanya a 10 year study kuangalia vile vifo ambavyo vimetokea, 12% ilikuwa inatokana na michezo. Kwa hiyo unaweza kuona percentage zipo ni kubwa, na wenzetu wako very much knowledgeable, wanaweza kuvidocument hivi vitu kwa sababu hii ni branch ambayo wanafanya siku nyingi. Kila timu unakuta zina sports cardiologist wake. Si kama sisi timu zetu tuna madaktari wetu wa moyo au madaktari ambao wanaweza kufanya hizi screening. Kwa mfano hao wanaenda kushindana, labda wangapi wameshafanyiwa screening za moyo na madaktari wameweza kusema kwamba they are fit for sports.